Baraza la Madiwani katika Halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameutaka uongozi wa halmashauri hiyo kuhakikisha kuwa wanafuatilia fedha zilizotolewa na mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu kutogawanywa katika halmashauri mbili kwa kisingizio kuwa mwekezaji huyo amefika katika ardhi ya wilaya ya Nyang'hwale katika uchimbaji wake. Hayo yalibainishwa juzi na diwani wa kata ya Lunguya Benedict Mwanwari katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani kilichokaa juzi kwa lengo la kujadili shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika halmashauri hiyo ya Msalala.
Tumekuwa na mgogoro wa halmashauri yetu ya Msalala na mgogoro wa halmashauri ya Nyang'hwale. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunavunja baraza la mwaka 2015 tulipomaliza uchaguzi tukarudi, kuna maelekezo tuliyaacha Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye halmashauri yetu, lakini tuliporudi tukakuta yamekiukwa. Na maelekezo hayo kulikuwa na hoja ya mgawanyo wa mapato ya tokanayo na mgodi wa Bulyanhulu kwa maana ya service levy, ambayo watu wa Nyang'hwale walileta hoja kwamba tugawane nao mapato, wakidai kwamba wachimba nani mgodi wameshachimba wameingia halmashauri ya Nyang'hwale, jambo ambalo sio kweli Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo lile tulikuta tulipokataa, tuliporudi tukakuta wataalamu wetu wamefosiwa mpaka wameruhusu, wamefunga, wameweka, wamesaidiana mikataba ya kugawana mapato hayo. Kwa hiyo kuanzia kipindi kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu imekuwa ikipokonywa mapato na halmashauri ya Nyang'hwale, 33% zinaenda Nyang'hwale, jambo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti sisi tunaona kama vile tunanyanyaswa, na kwa hali halisi sisi tulipoenda kule tulikuta kwamba watu wa mgodi wala hawajaingia Nyang'hwale kuchimba madini hayo. Kwa halmashauri ya wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuligawana rasilimali watu, magari na majengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kushangaza ni kwamba baada ya kuwa tumegawana mali zile tukajua kwamba majengo yale hata kama tutahamia kwenye site yetu kama hivyo Ntobo, yale majengo yatabaki mkononi mwa halmashauri, tutakodisha, tutapata mapato ya halmashauri. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, majengo yetu ambayo tuligawana na halmashauri iliyokuwa ya Kahama, wenzetu Ushetu wakachukua ya kwao na sisi tukachukua ya kwetu. Cha ajabu majengo yale yamehodhiwa na halmashauri ya mji.
Akitoa maelezo ya fedha hizo kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala Simon Belegi, mweka hazina wa halmashauri ya Msalala Masatu Mnyoro amesema kuwa mgogoro huo upo kwa sasa kati ya halmashauri hiyo na ile ya Nyang'hwale juu ya fedha hizo za ushuru wa huduma.
Ushuru wa huduma unatakiwa ulipo kwenye halmashauri ambako uzalishaji unafanyika, kwa maana kwamba 100% yote ya ushuru ulikuwa unatakiwa kulipwa kwa halmashauri ya Msalala, kama ambavyo baraza lako lilishughulikia.
Kwa hatua ambayo ilikuwa imefikiwa kipindi baraza linavunjwa, ni kwamba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo alikuwa ametoa ahadi kwamba angefika, angetafuta muda akafika katika eneo la mgodi na akapata data za kitaalamu kujua kwamba shughuli za uchimbaji zinakwendaje. Je, ni kweli kwamba shughuli za uchimbaji zilishafika Nyang'hwale au kama hazijafika ni lini zitafika, pamoja na masuala mengine ya kisheria. Kwa hiyo alipokuwa ameahidi, bahati mbaya ni kwamba akapata majukumu mengi, alishindwa kufika mpaka baraza lako linavunjwa.
Ni hoja ya pili ya kuhusiana na majengo,
ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hiyo iliwasilishwa kwa Katibu Mkuu TAMISEMI na ambaye aliitisha vikao vya wanasheria wa maeneo mbalimbali ambao wana migogoro ya maeneo yao kama ilivyo Msalala na kama mji, kama ilivyo Shai DC pamoja na Shai Manispaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu yale baada ya kupelekwa wanasheria walikwenda na walitoa hoja mbalimbali ikiwemo hiyo hoja ya sisi kumilikishwa mali yetu ambayo tulipewa kwa mujibu wa sheria pamoja na taratibu za mgawanyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hizi bado hatujapata majibu kutoka kwa Katibu Mkuu. Naamini ni mojawapo ya jambo ambalo pia litafuatiliwa hivi karibuni.